Yo, Big Tune, karibu sana kwenye FAY TV. Leo namleta kwenu Rapcha, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii game ya muziki wa hip hop Bongo, au vipi bana? Rapcha, karibu sana FAY TV.
Shukran sana.
Kinyamwezi.
99 everything.
Safi. Kwa mara ya kwanza tunapiga story ikiwa ni upo nje ya Bongo Records.
Yeah.
Kwanza ni kitu gani ambacho kimefanya mwaka 2025 uwe ni mwaka ambao ndoa yenu kati ya wewe na Bongo Records iwe imeishia hapo? Tungetamani kujua hivyo pia.
Ndoa.
Mkataba namaanisha.
Okay, yeah. Hiyo ndo inakuwa ni choice nzuri ya lugha.
Safi.
So, okay, naomba urudie question.
Sawa. Why mwaka 2025 ndo mwaka ambao Rapcha na Bongo Records ndo mmeachana? Isinge tungeona hivyo.
Yeah, rasmi ilikuwa ni 2024 mwishoni.
Okay.
Yeah. Hapo ndo ambapo tulifika mwisho.
Yeah, mwishoni.
Yeah, na imefika hivi kwa sababu ndo kipindi ambacho tumemaliza mkataba ambao tulikuwa nao kufanya kazi pamoja.
Okay. Ilikuwa ni mkataba wa miaka mingapi?
Tangu 2020 mpaka sasa.
Okay, miaka 4.
Yeah. No, mitano.
Mitano.
Yeah.
Okay. Hakukuwa na option ya kurenew?
Sasa hapo ninabaki ni vitu ambavyo ni personal kwa namna ambayo mimi na biashara yangu naona kabisa kwamba okay, sasa hivi naweza nikaifanya hivi na naweza muda wote nikakama na decision ya kuifanya katika namna nyingine.
Okay.
Yeah.
Ikatokea kuna moja kati ya record label Bongo ikaja ikakuapproach kwa ajili ya kuingia tena kwenye record label, maybe ni Wasafi au Konde au Kings Music au record label nyingine yoyote hata nje ya Tanzania. Upo ready kwa ajili ya kwenda huko?
No, kwa sababu ya namna ambavyo ya mfumo ambao niko nao ambao nimeuplan wa kufanya kazi sasa hivi uko tofauti na mifumo ya label ambavyo ina operate. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kuingia kwenye record label kwa maana ya Bongo Records, ni msanii ambaye ulikuwa haupo kwenye record label. Of course umepata experience ukiwa ndani ya record label.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unadhani solo artist anaweza akawa na advantage zaidi kuliko ukiwa chini ya record label?
Vitu vingi, kwa sababu kwanza the network ambayo label husika inakuwa nayo ni kitu ambacho mara nyingi artist unayeanza huwezi kuwa nacho.
Okay.
Lakini pia kuna masuala ya uwekezaji katika kazi husika ambazo mnaenda kuzifanya. Mara nyingi sio kila mtu anakuwa na uwezo wa kufanya hivyo mara ya kwanza mwenyewe. Ndio hizo ni baadhi ya faida ambazo mtu anazipata, lakini pia kuna baadhi ya label ambazo unapata pia na wanamjenga msanii, wana take time ya kumbuild msanii awe ambaye unamuona hivi alivyo. Mtu tayari ana talent, lakini talent pekee huwa haitoshi. Kuna vitu ambavyo kama industry artist unaenda kuwa presented kwenye industry inabidi uvifahamu. Kwa hiyo hiyo ni faida ambazo anakuwa nazo artist ambaye anakuwa anafanya kazi na label. Yeah.
Okay. Wanangu wa 99 ni mwaka ambao of course ulizaliwa, si ndio?
99 inamaanisha wana ambao wako real kwa asilimia 99. So ni kwa pia ya kila mtu.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi, mimi nilikuwa nadhani unazungumzia wale wote ambao wamezaliwa mwaka huo.
No, hapana. Ni coincidence tu ya namba.
Nice. Nice. Bongo Records pia imeanza mwaka wa 99 of course. So ilikuwa inaenda mule mule vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Anyways.
Lakini 99 tayari ilikuwa Bongo Records iko active. Bongo Records imeanza muda zaidi ya 99.
Okay.
Tangu 95 kazi zimeanza kufanyika Bongo Records.
Na, okay.
Ni zaidi ya miaka 30 na.
Okay. Sawa. Mwaka juzi 2023, aliyekuwa bosi wako P-Funk Majani alipost akiwa anamlaumu Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni mtu ambaye haposti vitu vyako, msanii wake kwa maana ya wewe Rapcha. Amekuwa ni mtu ambaye yeye binafsi hapush. Aliposti tu pale kwa ufupi toka amezungumzia.
Labda nafikiri ni quote kitu sahihi.
Yeah.
Nafikiri alikuwa anaongelea kwenye kuhusu artist kama Diamond kuweza ku show love kwa artist ambao ni upcoming, lakini sio kwamba alikuwa anamwambia kwa sababu ya hakuposti kazi zangu. No, hapana, hawezi kuongea kitu kama hicho.
Okay.
Ilikuwa ni katika namna ya Ongelea kuhusu support ambayo anaitoa kwa artist wanao come up. And hicho ni kitu cha almost miaka 4 nafikiri iliyopita. Yeah.
Yeah. Okay. Lengo la hilo swali ilikuwa ni uliwahi kuwa na ndoto au malengo ya kufanya kolabo na mtu kama Diamond, Alikiba, wasanii ambao tofauti na mtu kama Lady Jaydee ambao ameshafanya naye kazi. Unajua wasanii ambao wako active ni Alikiba, Diamond, Harmonize, kitu ambacho ukiwa chini ya record label ya Bongo Records tulikuwa tunaamini ni vitu rahisi kuviona vikitokea. Uliwahi kuwa na hizo ndoto za kufanya na kazi na Diamond au Alikiba ukiwa chini ya Bongo Records na haijafanikiwa au haikuwa ndoto yako?
Mi nafanya kazi na artist ambao ni wako talented na kila mtu ambaye yuko na talent na hichi ambacho tunakifanya, naamini tukiteam up tunaweza tuka create kitu kizuri. Majina yote uliyoyataja ni watu ambao wako hapo walipo kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameifanya, ndio maana wame earn hiyo heshima ambayo wako nayo na nafasi ambazo walizonazo. So naamini kwa uwezo wao na talent walizonazo na mimi kitu ninachoweza kukifanya, tukiteam up tunaweza tukatengeneza kazi nzuri.
Ilikuwa ni ndoto yako kufanya nao kazi?
Mimi nina plan na ninawaza vitu vingine kidogo tofauti, lakini ni artist ambayo ikitokea kuna nafasi ya kufanya nao kazi tunaweza tukafanya kazi. Yeah.
Ukiwa ndani ya Bongo Records ilikuwa ni ndoto yako kufanya nao?
Nikiwa ndani ya Bongo Records?
Yeah.
No, ndo kama nilivyokuambia, wewe umetaja majina specific. Sijui kwa nini umetaja majina hayo.
Nimetaja specific kwa maana ya ukubwa wa Bongo Records na ukubwa wa Diamond na Alikiba. Tuliamini ni kitu rahisi kuona collab kati ya Rapcha na Diamond.
No, collaboration, unajua collaboration zina kama katika mazingira tofauti.
Rapcha na Alikiba.
Hata ambazo mimi nimezifanya zote zimetokea katika mazingira tofauti.
So mi
Collaboration na Lady Jaydee ilikuwa ni kitu ambacho nilishinda kwenye challenge ambayo aliitoa nikiwa mimi hanifahamu. Ni kuna challenge ambayo alitoa Instagram ya kurap kipande verse ambayo ipo kwenye wimbo wake, nikawa nimechana hiyo verse, nikapata nafasi ya kufanya naye kazi, na ndo hapo aliponifahamu na kuanza kufuatilia kazi zangu. So kila collaboration ina mazingira yake tofauti, yani, na hii ni issue ya feeling. Kazi ambayo ninaitengeneza siku ikitokea, ingetokea katika kazi ambayo nimewahi kutengeneza, nimefeel inaweza inahitaji kuwa na mojawapo wa majina ambayo umenitajia, zingefanyika taratibu za kuweza kuwa reach out.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwa miaka 5 ambayo ulikuwa chini ya Bongo Records haujawahi kurequest kwenye management kufanya collab na Diamond au Alikiba?
No, haijawahi kutokea hicho kitu.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, uliingia kwenye game mwanzoni kabisa, wakati unaingia kwenye game vile ambavyo ulitrend, watu wakakujua kwenye game, wakakufahamu. Ulikuwa ni Rapcha mwenye identity. Ulikuwa ni msanii ambaye ulikuwa ukisikia kile ambacho unakifanya, flows, swag, ulikuwa ni Rapcha peke yako.
Ipi?
Vile ambavyo ulikuwa ukidondoka na tone yako mwenyewe ukiwa unauzungumzia mahusiano. Alikuwa ni Rapcha ambaye unamkuta mtoto wa kike anakusikiliza. Unakuta vijana fulani hivi wa shule nini wanakusikiliza. Katikati hapo ukiwa na Bongo Records, kama ukapotezea ile style, ukaanza zile commercial sasa, ukawa ngwea fulani unapiga unaimba nini.
Sijawahi kuwa ngwea kwa sababu siwezi kuwa Albert.
Hukuwa ngwea kabisa definitely, lakini ulikuwa unafanya zile commercial kama AY, unachanganya zile.
Yeah.
Zilikuwa ni plans za record label au ulikuwa ni ubunifu wako na ilikuwa na matokeo gani tofauti na vile ambavyo ulikuja kwenye game?
Ilikuwa ni vyote naweza nikasema kwa ulivyoongelea. Ni katika sehemu ya mimi creation always najaribu ku come up na kitu tofauti ninachokifanya kwa wakati tofauti. Siwezi nikawa yule yule katika kipindi chote. Identity yangu ni namna, kuna namna ambavyo ambayo iko haiwezi kubadilika au haiwezi yani haiwezi kuondolewa hapo kwa namna yoyote, kwa sababu yani ndo namna ambavyo nilivyo. Lakini kwenye swala zima la the sound ambayo nafanya na project ambazo nafanya kila kipindi, nimekuwa najaribu kufanya kitu tofauti na vyote vimeniletea matokeo makubwa sana, na ndio maana unaona tuko hapa leo. Yeah.
Safi.
Unajutia kuingia kwenye game ya muziki wa hip hop Bongo?
No, siwezi kujutia.
Kabisa.
Yes, siwezi kujutia. Yani kwa sababu ni kitu ambacho niseme music kiujumla ni kitu ambacho nimekuwa na hiyo interest tangu mapema sana.
Yeah.
11 years, miaka 11 nilikuwa tayari naanza kuandika verses.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema najutia hicho kitu, yeah. Yaani kiko ndani yangu. Ilibidi tu haya yote yatokee tuwe hapa tulipo, yeah.
Safi. Ni dhambi gani ambayo umewahi kuifanya kwa sababu tu ya muziki?
Dhambi ambayo nimewahi kuifanya kwa sababu ya mziki.
Yeah.
Dhambi ni nyingi ujue. Dhambi ni nyingi ambayo nimewahi kuifanya kwa sababu ya mziki.
Yeah.
Ngoja labda nitafakari. Dhambi ambayo nimewahi kuifanya, dhambi ni dhambi ambazo zinafanyika na watu. Kwa hiyo dhambi, kuna dhambi ni za wasanii. Kuna dhambi ni za wasanii tu, watu wengine hawazifanyi. Ndio nilichokuwa najaribu kufikiria. Lakini dhambi tunazozitenda ni zile zile kwa kila mtu. Zinatofautiana viwango vya ufanyaji wa hizo dhambi, na pengine yani kama tunatofautiana ni vitu vichache sana.
Sawa, unajua ili uende mbinguni kuna dhambi itabidi ufanye umkosee shetani. So dhambi ni dhambi.
Ili dhambi yako ni hivyo vitu vingi, yani ndio maana nikasema hamna dhambi specific ambazo hizi unaweza ukazifanya kama msanii na hizi, yeah.
Kuna mtu anaweza kukwambia mimi nimewahi kuuza let's say kitu fulani cha mzazi kwa sababu tu nilidanganya, labda let's say nilikuwa nasema nalipa ada, kumbe sisomi, nafanya muziki.
Labda
So dhambi ziko nyingi kama ulivyosema. Anyways, kiasi chako cha kwanza kabisa ukipata cha fedha kupitia muziki ilikuwa ni shilingi ngapi na ulifanyia nini?
Yeah. Kiasi cha kwanza, okay. Kiasi cha kwanza ilikuwa ni shilingi 500,000. Nafikiri nilienda kuperform sehemu na nikalipwa hiyo amount. Hiyo nafikiri ndio ilikuwa kiasi changu cha kwanza, na nafikiri kilinikuta nafikiri na kipengele fulani kama sio kodi ni nini, ambapo nika clear na kuna sehemu ya hela nilimtumia mama. Hicho ndio kiasi cha kwanza kabisa ninachokumbuka kupata cha muziki actually.
Okay? Kabla hujawa star, naamini ulikuwa na maex, si ndio? Kuna wanawake ambao uliwatongoza mkaachana, si ndio? Baada ya kupata ustar, kuna maex ambao walikutafuta?
Mimi watu wengi ambao nakuwa nimedeal nao, siwezi nikasema amenitafuta kama bado kulikuwa kuna namna ya kuweza sisi kuwasiliana. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Yaani kama inawezekana kuna mtu mmeachana lakini kuna connection ya communication haijafa. Yaani sijafuta namba yake labda na nini, tunaweza bado tukiendelea kuwasiliana. Au kuna vitu vingine pia vilikuwa vinatuunganisha kuachia mbali mawasiliano ambavyo vinafanya muendelee kuwasiliana.
Okay.
Unajua kuna hizo vitu vinatokea. Yeah, so nimeshawasiliana, ni kwa ufupi nimeshawasiliana na watu ambao nimewahi kuwa nao kwenye mahusiano nyuma.
Okay, kwa hiyo hakuna mtu aliye kukuforce kurudi kwenye mahusiano.
Yeah. Na hapana.
Sawa. Kwa mfano, ikitokea una bahati zako, Mungu kakuchagua, sio ufe, kakuchagua, yani mfufue mtu mmoja tu arudi tena duniani, utamrudisha, utamfufua nani na kwa nini?
Yeah. Arudi tena duniani. Namfufua baba yangu kwa sababu kuna sehemu kubwa ya maisha yangu hajaiona na mpaka leo, yani kuanzia, kwa sababu ameondoka nikiwa na miaka 4. Kwa hajaona chochote ambacho kimeendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yeah, ndio mtu wa kwanza ambaye natamani ningeweza kuwa naye kwenye haya maisha tena. Yeah.
Pole sana.
Yeah, ndo maisha.
Mama yuko fit,
Yeah, yuko fresh.
yuko Shinyanga.
Oh good. Yeah, yuko shaitan.
Sawa. Naomba utuambie mwana mmoja ambaye ukipata shida si mmoja, yaani lazima wewe utampigia.
Yeah. Yeah.
Wana wako kibao, ukisema unaye mmoja, huyo mmoja naye akikwama, unasikia kabisa ni 99. Kwa hiyo wana wako wa kutosha.
Okay.
Wana wako wa kutosha, yeah. Siwezi nikawataja hapo wote nikawamaliza, ila wapo wana wengi ambao inapotokea kuna chochote naanza kuwa reach out wao kwanza.
Sawa.
Yeah.
Ilitokea beef hapa kati, sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ameshazungumzia sana zile diss track, Disaster nini. Mi kitu ambacho special kabisa nadhani hata mtazamaji anatamani kukisikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwenye muziki wa Dizasta Vina binafsi
Ni swali gumu kwa sababu simsikilizi.
kabisa,
Oh, nikupe playlist yangu kama labda uniamini.
honestly?
Na sijui kwa nini hata nitahitaji hadi kukupa playlist niendelee kufanya explanation kwa sababu hivyo.
Hamjawahi kuwa washikaji?
Hatujawahi.
Haijawahi kuita simu yoyote mkaongea?
Tumewahi kuwasiliana pale ambapo ilibidi tuwasiliane kwa sababu tuko kwenye field ambayo yani wote ni tuna make music.
Siku mliowasiliana ilikuwa inahusu nini?
So imewahi kutokea. Sitaki, sio kitu ambacho nahitaji kuongelea kuhusiana na hiyo, yeah. For now tunaweza tukaongea kuhusu Dangerous Desire, my new project.
Okay. Sawa.
Yeah.
Dangerous Desire ni wimbo ambao umeutoa sasa hivi, tumeanza nao mwezi Januari huu hapa.
Yeah. Yeah. Yep.
Ni wimbo ambao mahususi kabisa kwa mtazamaji ambaye anatazama.
Yep.
Ni wimbo ambao unahusu nini zaidi?
Ni wimbo ambao kama ilivyo title yake Dangerous Desire, tamanio la hatari. So iko based hapo na namna ambavyo kama mwanadamu unakuta kuna matamanio ya hatari ambayo anakuwa nayo na kuna vitu anatamani kuvipata katika hali yoyote ile, kuna vitu anatamani kuona vikitokea.
Okay.
So hiyo ndio kwa ufupi idea behind ambayo iko Dangerous Desire. Mtu anaweza akapata time ya kusikiliza line after line, na yeye mwenyewe katika track nzima atakuwa anaona ni nini ambacho yeye ana relate nacho binafsi.
Ni creativity au kuna baadhi ya story zinakuhusu kabisa kwenye huo wimbo?
Yeah. Ukisikiliza kama verse ya pili, nimeweza kuwa kama like unavyosema kioo cha jamii, like kuweza kuwa sehemu ambapo kila mtu ataweza kunisikiliza na akarelate kwa namna moja au nyingine ya yeye na maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku kuacha na sisi na title tulizonazo na nini, we are all human. Sisi wote ni binadamu.
Okay.
Kuna namna ambavyo tuna feel na kuna namna ambavyo tuna, yani hisia zetu zina react kutokana na vitu tofauti vinavyotokea. So namna ambavyo naweza nikaeleza namna ambavyo nina feel mimi na tukagundua kwamba kila mtu ashai kupata feeling kama hiyo. Yeah.
Kwa hiyo verse namba 2 itakuwa inamhusu sana Rapcha.
Yeah.
Safi. Lolote la mwisho kumwambia mtazamaji?
Wanangu 99, shukran kwa wale wote ambao wanaendelea kushow love na support kwenye muziki wangu since day one mpaka leo tuko hapa 2025. Track yetu ya kwanza kabisa kuwa released ni Dangerous Desire, na unaweza ukaisikiliza kwenye digital store zote ambazo wewe sehemu ambayo wewe unapenda kusikiliza muziki, unaweza ukaenda ukaisearch na ukaiadd kwenye playlist yako. Pia unaweza ukaendelea kuangalia visualizer ambayo iko YouTube, ina lyrics ili usimiss line yoyote, na ukaniachia kwenye comment line yako ambayo imebaki kichwani baada ya wewe kusikiliza Dangerous Desire. Don't Take God's Credit mixtape, usichukue sifa za Mungu. Hiyo ndo project ambayo itaenda kufata, so watu waendelee kuwa karibu na social zangu kwa ajili ya update zaidi ya nini kitachoendelea.
Safi. It's a big tune hiyo.
Yeah.
Naitwa King Ziva. This is how we do.